بسم الله الرحمن الرحيم. لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. الحمد لله رب العالمين. يا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا، واجعل معونتك العظمى لنا مددا، ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا والنفس تعجز عن إصلاح ما فسدا. أنت العليم، وقد وجهت يا عملي إلى رجائك وجها سائلا وادا، وللرجاء ثواب أنت تعلم، فاجعل ثوابي دوام الستر لي أبدا. آمين آمين آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يغرنكما من الجنة فتشقى. ويقول أيضا تبارك وتعالى: ولقد أهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. ويقول عليه الصلاة والسلام عن أنس ابن مالك رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. أخرجه الترمذي وابن ماجه وسنده قوي. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wasema alhamdulillah, shukurani za dhati nyingi zaidi ni lazima turegeshe shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu maisha ambayo twaishi ndani yake, anayetuweka na kutupamba na kutuneemesha kwa yote ambayo tunayapata ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si mwingine. Kwa sababu hiyo, sote wanadamu twafaa kuregesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zote, neema ambayo unaiona kila siku na neema ambayo huioni wewe, lakini uko nayo. Tukiwa katika Ijumaa leo ya mwezi wa Shaabani tarehe 22, tukiwemo katika mwezi wa Shaabani leo, Ijumaa ya mwezi wa Shaabani tarehe 22 katika tarikhu alhijiria.
Tarehe za kihijiria, tarehe za almiladi ni tarehe 21 leo. Maneno yetu ambayo tutazungumza siku ya leo na dakika chache sana ambazo tunazo ni kusema kuwa al-insanu huwa al-ayyamu, mwanadamu ndiyo masiku, mwanadamu ndiyo masiku. Maana yake ni nini? Mwanadamu ndiyo masiku, maana yake ni nini? Al-insanu huwa al-ayyamu, mwanadamu ndiyo masiku, maana yake ni nini? Kisha mwanadamu ni nani? Masiku ni nini maana yake? Mwanadamu huwa alkainu almakhluqi alladhi lahu ruhun wa aqlun wa jasadun sawa'un kana dhakarun am untha muslimun am kafirun. Hadha huwa al-insanu, huyo ndiye mwanadamu, kiumbe ambacho kimeumbwa, ambacho kina roho. Mwanaume, mwanamke, wote wana akili timamu, ambaye lahu ruhun, ana roho, wa aqlun, na akili, wa jasadun, na mwili, sawaun, sawasawa, kana dhakarun, akiwa ni mwanaume, am untha, am mwanamke, muslimun, muislamu, am kafirun, au kafiri. Hadha huwa tabiru lilinsani, hiyo ndo tabiri au ndio maelezo ya mwanadamu. Ikiwa twasema kuhusu akili, basi wanyama hawana akili. Tukisema kuhusu mwili, wanyama wana mwili. Tukizungumza kuhusu roho, wanyama pia wana roho. Tofauti ya mwanadamu na wanyama ni akili. Ndio mwanadamu ni kiumbe ambacho kimeumbwa, ambacho kina roho na akili na mwili, akiwa mwanaume au akiwa mwanamke, akiwa Muislamu au asiye Muislamu. Hadha huwa al-insanu, huyu ndio binadamu. Lengo na madhumuni la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuumba binadamu kwa jumla. Hapa hatuzungumzii Muislamu au asiokuwa Muislamu, tunazungumza mwanadamu kwa jumla, ambayo ni annasu, al-insanu, al-insu, unasun, basharun, albasharu. Yote haya ni majina ya binadamu. Dhukira lilinsani maana akhara wa huwa nisyanu. Waqad dhakara Ibn Mandhuri an Ibn Abbas qawluhu innama summiya al-insanu insanan li'annahu ahida ilayhi fanasiya. Aliitwa binadamu kwa binadamu alionao. Kwa maana mengine, kwa yeye mwanadamu ni kiumbe cha Insani, yeye ni kiumbe cha kusahau. Anapozungumza jambo baada ya muda analisahau, anapoahidi jambo baada ya muda analisahau, anapoagizwa jambo kulifanya baada ya muda analisahau. Huyo ndo binadamu, kwa maana ya binadamu. Ameumbwa mwanadamu kwa sababu yeye ya kufanya ibada. Ibada yenyewe ni ibada ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio ibada yenyewe, sio ibada ya kumuudhi muumba, hapana. Ni ibada ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Ibada ya kumridhisha Mwenyezi Mungu ni ibada ya kuswali, kufunga, kwenda hija, kutoa zaka. Hizo ndio ibada na nyinginezo ambazo kila mtu anazielewa. Hata kupeana furaha sisi kwa sisi wanadamu ni ibada. Ahabbu al-amali ila Allahi ba'da al-faraidhi idkhalu sururi ala akhika, kwa riwaya nyingine ala akhika almuslimi. Amali yenye kupendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu baada ya sala au baada ya amali ya faradhi. Kila mmoja anaelewa amali ya faradhi ni ipi. Ni idkhalu sururi ala akhika, ni kutia furaha kwa ndugu yako. Kwa riwaya nyingine ala akhika almuslimi, kwa ndugu yako Muislamu. Sasa akiwa si Muislamu ndugu yako, kwa sababu ni binadamu kama wewe. Akiwa ni Muislamu ni ndugu yako zaidi mara mbili, kwa sababu ana ubinadamu wa undugu wa ubinadamu, kwa sababu kulluna min Adama wa Hawaun, sote kutokana na Adam. Wa Adam min turabin, na Adamu anatokana na mchanga. Kwa ajili hiyo sote ni ndugu. Sasa ukitia furaha kwa ndugu yako asokuwa Muislamu ni ibada. Ukiwa wewe utamtia furaha ndugu yako kwa kumfanyia lema, kwa kumfanyia kheri, kwa kumfanyia zuri, tayari wewe ukiwa uko katika kategori ya Uislamu, tayari wewe umepata thawabu, umepata kheri nyingi. Tunazungumzia undugu wa binadamu. Ikiwa ni ndugu yako Muislamu, sasa utakuwa una thawabu, una kheri mara mbili kwa undugu wa binadamu na undugu wa Uislamu. Hiyo ni kheri mara mbili. Lengo na madhumuni na Mwenyezi Mungu kutuumba sisi wanadamu sote ili tufanye ibada, Mwenyezi Mungu aridhike, afurahi. Hiyo ndio lengo, si lengo la kuishi duniani kama anavyoishi hayawani, si lengo hilo, sababu hayawani aliumbwa sisi tumfuge alafu tumle. Viumbe vingine viliumbwa sisi tufanye kuvioperate, kuvitumia. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye ndiye ambaye Mwenyezi Mungu ameumba kutuumbia sisi vilivyomo katika ardhi zote vyote, kwa ajili tuvitumie, tuone raha, tutumie ili ubinadamu wetu uwe umekamilika, kuwa sisi tuwaitwa binadamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatupa uwezo kuunda ndege, Upande juu uone raha, kuunda gari ufike haraka unapotaka kufika, kuunda pikipiki, kuunda vipando aina tofauti tofauti, kwa sababu wewe mwenyewe katika maisha yako uyasikie kuwa una enjoy vilivyo. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye ndiye ambaye ameumba kutuumbia sisi vilivyomo katika ardhi vyote. Baada ya wewe kukaa katika dunia, mgongo wa ardhi, mgongo wa hili nchi ya duniani, Mwenyezi Mungu ukiishi uzuri, yeye akaridhika, yeye akafurahi, yeye akakupa radhi yake, unaishi ndani ya matumbo ya ardhi pia ukiwa umefurahi daima milele. Ndio maana al-insanu huwa al-ayyamu fa idha intahat ayyamuhu falaysa bil-insani, mwanadamu ni masiku na masiku ndio binadamu. Wakati mwanadamu masiku yake yameisha, yamemalizika, mwanadamu haiti binadamu. Ndio kwa jina lingine ameitwa binadamu kwa sababu yeye ni mtu wa kusahau. Dalili wapi? Dalili iko katika sura Taha. Mwenyezi Mungu asema, wakati Mwenyezi Mungu alipomuumba baba yetu Adam, akampa na ahadi kumwelezea maneno fulani, nimekuumba Adamu, lakini tahadhari na kiumbe kiovu ambacho ni Ibilisi. Tahadhari naye, kaa naye mbali huyu. Mwenyezi Mungu amwelezea ubaya wa Ibilisi alivyokuwa yeye ni mbaya, na ubaya ule wa Ibilisi yeye mwenyewe ndo ameudhihirisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu amwambia Adam baada ya kuumba Adamu, huyu Ibilisi tahadhari naye, ni kiumbe kibaya hichi, ni kiumbe kiovu hichi. Kama mfano umemzaa mwana, kumwambia kijembe cha kata, usikiandame kijembe. Mwanangu tahadhari, hunu moto wachoma, lao utakuwa nao karibu karibu, ukigusa utakuchoma. Sasa mwana akitaka kufanya experiment ataka kidole, akichomeka, kumbe baba ananiambia kweli kweli, ashaniambia jana au juzi au baada ya dakika 10 ameniambia kwa moto uchoma, kumbe achoma kweli. Baada ya kuwa yeye mwenyewe ataka kufanya experiment, kutia kidole kwenye mkono na kuonja, je, nitachomeka? Baada ya kuwa yeye mwenyewe mtoto, baada ya kumwambia hichi kisu cha kata, hichi kijembe cha kata, akachukua kijembe akajitest yeye mwenyewe. Baada ya kujikata toka damu atalia. Baada ya kulia, ukimuona au mama akimuona au jirani akimuona, atamwambia he, mwanangu mbona chukua kijembe hichi? Kama ni wewe baba, si nimekwambia wewe kuwa kijembe cha kata? Umeona sasa umekatika. Naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Adamu akamwambia tahadhari na Ibilisi, akamwambia tena lingine, akamwambia utakaa na umbali hunu mtu tiule. Adam baada ya masaa, baada ya masiku, siku nyingi za kupita, wanazuoni wasema amejisahau yeye na Hawa wakajisahau kutahadhari na Ibilisi, wakajisahau kutahadhari na ule mti kutoula, ndio kusahau sasa. Ndio Mwenyezi Mungu asema walaqad ahidna ila adama min qablu fanasiya walam najid lahu azma. Huo ndio binadamu sasa. Tunazungumza binadamu, al-insanu huwa al-ayyamu, mwanadamu yeye ndio masiku na masiku ndio binadamu.
Tena tulimwambia Adam atukue ahadi kuwa hatoasi. Fanasiya Adamu min qablu, kabla hawajapambana Adamu na Hawa, hawajapambana Adamu na Ibilisi, tulimpa mwambia huyu kiumbe cha Ibilisi, kiumbe hiki ni kiovu, si kiumbe kizuri, kana chombali. Tahadhari hiyo alipewa kabla apate kumwelewa Ibilisi ni nani. Na hunu mti pia usiule, ukiula mti huu fatashqa, utakuwa muovu. Wala taqraba Adam, wewe Adam wewe na wewe na mke wako Hawa msiukurubie mti, fatakuna minadhalimina, mtakuwa madhalimu, mmedhulumu nafsi zenu. Hunu ni mtihani Mwenyezi Mungu ampa Adam na Hawa min qablu, kabla hawajaukurubia mti, kabla ya Ibilisi hajawahadaa hajawadanganya. Fanasia, kwa kiraa kingine fanasia, wakasahau wote wawili. Walam najid lahu azma, ikiwa ni mmoja lahu, ikiwa wawili lahuma. Hatukupata kwa Adamu subra, bimaana alisahau kisha akahadawa mti akaula, mti akaula. Fakulna, sisi tukasema. Hiyo ni aya imo katika Suratu Taha aya ya 115. Hiyo ndio isoma mwanzo. Ya pili ndio isoma ni aya iko katika Suratu Taha hiyo hiyo, Suratu Taha hiyo hiyo aya ya 117. Fakulna, baada ya kumtahadhari kumuhusia wasiwa wetu kuwa huyu Ibilisi si kiumbe kizuri, yeye akasahau akafanya ya kufanya. Fakulna, tukasema sisi, Mwenyezi Mungu asema, ya Adamu, ewe Adamu, inna hadha, hivi hatukusema kukwambia, inna hadha, kwa hakika huyu Ibilisi, aduwwun lak, ni adui wako wewe Adamu, walizaujika, na mke wako Hawa, fala yukhrijannakuma, asiwatoe nyinyi wawili, minal jannati, katika pepo paradise, fatashqa, mtakuwa waovu, mtasumbuka, mtakuwa matoa jasho duniani, mkienda mbio jua kali, mkikoroga zege, mkiteseka njiani na ndaa, huku maradhi. Dunia si mahala pazuri, huko ardhini kuna kusumbuka. Ndio maana fatashqa. Fakulna, tukasema sisi, Mwenyezi Mungu huyo, ya Adamu, ewe Adamu, inna hadha, hakika huyu Ibilisi, aduwwun lak, ni adui wako. Huko nyuma tumekwambia, tumekuelezea, tukakuwekea na mipaka ya kumhusu Ibilisi. Tabia zake ni mbaya, matendo yake ni mabaya, kalamu, maneno yake ni mabaya, mbinu zake ni mbaya. Aduwwun lak, ni adui wako wewe, walizaujika, na mke wako pia ni adui kwake hoyo. Na shetani akimshika mwanamke, dunia nzima mmeharibikiwa.
Shetani, kuna shetani binadamu na shetani ambaye ametokana na yule jini. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hakuna shetani, hakuna kizazi cha shetani, kuna kizazi cha jini. Hakuna kizazi cha ukorofi, kuna kizazi cha binadamu. Binadamu akiwa si mwema aitwa muovu, hakuna kizazi cha uovu. Akiwa binadamu amekeuka sheria aitwa mharibifu, ujambazi, muhuni. Hakuna kizazi cha ukorofi na ujambazi na uhuni, kizazi hicho hakiko. Kiko kizazi cha ubinadamu, kizazi cha binadamu kiko, kizazi cha jini kiko. Sasa akigeuka mipaka ya Mwenyezi Mungu, mipaka ya sawa, mipaka ya hakika, ndo aitwa mkorofi, ndo aitwa shetani. Ndo kuna shetani wa kijini, kuna shetani wa kibinadamu. Ndo kula a'udhu bi rabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min sharril waswasil khannasi alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nasi. Minal jinnati alladhi yuwaswisu, shetani huyu ambaye hutia wasiwasi daily service 24/7. Alladhi yuwaswisu, yeye hapumziki. Yuwaswisu fi suduri nas, katika nyoyo za watu. Minal jinnati, huyo mwenye kutia wasiwasi katika majini, wanasi, na sisi wanadamu. Hapo ndio binadamu sasa. Inna hadha aduwwun lak, huyu Ibilisi hakika huyu ni adui wako Adamu, chungana naye, chungana naye huyu. Walizaujika, na mke wako Hawa. Fala yukhrijannakuma, asiwatoe, asiwatoe. Annun at-tawkid at-tagila, asiwatoe, asiwatoe minal jannati, ndani ya paradise, ndani ya pepo, mahala pazuri, mahala pa starehe, mahala hapana kufanya kazi uteseke, mahala unakula free, you are sleeping free, you are staying free. Fala yukhrijannakuma, asiwatoe huyu, asiwatoe minal jannati, katika pepo niloweka mimi Mwenyezi Mungu. Fatashqa, mtakuwa waovu. Adamu utakuwa muovu akikutoa huyu wewe utateseka wewe, utakoroga zege wewe, utakuwa uchi wewe. Yote yamekuwa kwa Adamu, yote ya Mungu alomwambia Adamu yote yamefanyika. Adamu alipoteremshwa ardhini alikuwa uchi, fatashqa. Adamu alipoteremshwa ardhini, Adamu akawa na ndaa, fatashqa. Adamu alipokuja ardhini, kuteremshwa ardhini, Adamu ana mateso, hajui elekee wapi, fatashqa. Kazi ya Ibilisi hiyo. Ndio maana hiyo asema al-insanu huwa al-ayyamu, mwanadamu yeye ndiye masiku. Masiku yako alokuweka Mungu Mola Subhanahu wa Ta'ala yakimalizika, falasta bil insani, wewe si mwanadamu tena. Fa anta mayitun makanuka fil qabri ila qiyami saa, mahala pako ni kaburini mpaka kiyama kisimame. Sasa masiku yaliyobakia ya kuishi wewe ni ndani ya kaburi, unasubiri siku, the day of the judgment ya Mola Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Sasa utajua siku roho imekatika, ni siku ya kiyama nitakuwa kiumbe kizuri, ni siku ya kiyama nitakuwa kiumbe kibaya, ni siku ya kiyama nitakuishi peponi milele, ni siku ya kiyama nitakuishi motoni siku nyingi niadhibiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa na'udhu billahi min dhalik. Haya ndio maisha, huyu ndio binadamu na masiku yake.
Mwanadamu ndio masiku. Tumemweleza mwanadamu kwa ufupi. Masiku ni nini? Masiku aliyaumu, siku. Tena Qur'ani imetaja kalima ya yaum kwa idadi ya masiku ya mwaka mzima, kwa sababu masiku ya mwaka mzima kwa hesabu ya miladi, siku za Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Kwa lugha nyingine, yaumul ithnain, yaumu thulathai, yaumul arbiyai, yaumul khamisi, yaumul jumaa, yaumu asabti, yaumul ahadi. 7 days. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Hizo siku kwa masiku ya hizi nimetaja, yaum ndani ya Qur'ani imekuja mara 366 au na 65. Haya ndo masiku ya mwaka mmoja, miezi 12. Haya ndio masiku ya mwaka ikiwa zimekamilika siku 365 au siku 366 kwa hesabu ile ya miezi mingine, kuna miezi minne ni mitano ina 31 31 31. Kweli haya ndio masiku ya miladi. Mundu wulida Isa alayhi salamu, tangu Isa kuzawa mtume wetu Isa, sisi ni wetu. Kidogo nitapa elimu chache lakini ni kubwa. Isa ni wetu, mitume yote ni yetu. Rangi ni mbili duniani, ni rangi nyekundu na rangi ya black. Yaani kuna binadamu mweupe, kuna binadamu mweusi. Huyu mweusi akitaka maradhi ajichibue awe mweupe. Rangi yake akishajichibua akiwa mweupe amejitia maradhi mwilini. Kwa sababu rangi original ya Mungu aliyokupa yako nyeusi, sema alhamdulillah. Yule aliyozaliwa akajikuta ni mweupe aseme alhamdulillah. Lakini wewe ukiwa utakuwa unataka kutest, mimi ni mweupe nitakakuwa mweusi, ujiweke rangi uwe mweusi, ujitia maradhi. Na wewe mweusi ukitaka kutest practically, najichibua nipata rangi nyeupe, umejitia maradhi. Kwa sababu rangi nyeusi ni moto, rangi nyeupe ni baridi. Ukitaka kujua siku za dhiki ndio utajua hawa watu ni kweli maneno tunazungumza au maneno ya kirongorongo. Siku za koronya, siku za ugonjwa wa koronya, wale wakwenda sana akhera ni wale weupe, Wahindi, Wazungu, wa British, Wajerumani, Waisraeli, Waingereza and etc. Weusi ndio waliugua koronya, lakini koronya ile haikuwaathiri kama walivyoathiri wale weupe. Weupe wanzikwa wengi. Naam, kweli. Sikuwa ni uhodari wa mtu mweusi. Hapana. Kidogo nikitoka nje ya mada. Kwa nini Mwenyezi Mungu alileta Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, hakuleta kwa lugha ya Kiafrika? Huyu Mwafrika ni Mwarabu. Ha tena eh? Na huyu Mwarabu pia ni Mwafrika. He, elimu mpya hii. Si mpya. Abul Arabi fa huwa Ismailu. Baba wa Arabu ni Mtume Ismaili. Ismaili babake ni Ibrahim, ndio first born wake.
Ni Sara ndio mke wa kwanza wa Mtume Ibrahimu. Sasa tumbo moja limezawa na wawili. Hajar ni Mwafrika, Waarabu nasaba yao enda kwa mama, Waafrika nasaba yao enda kwa baba. Sasa ikiwa Waarabu nasaba yao enda kwa mama, wao Waarabu Waafrika pia. Maanake Hajari ndio alimzaa Ismaili, ambaye Hajar alikuwa kijakazi cha nana Sara mke wake Ibrahim alayhi salamu. Sasa ikiwa nasaba enda kwa mama, wao Waarabu pia ni Waafrika, wanadamu ya Kiafrika. Ikiwa sisi Waafrika nasaba enda kwa baba, sisi ni Waarabu, baba yetu ni Ismaili. Umeona, ndio Qur'ani Mwenyezi Mungu akaleta Kiarabu. Maanake hawa damu yao nayo na hawa damu yao iko hapa ndani. Sasa Qur'ani haiwezi kuletwa kizungu. Haiwezi kuletwa kizungu. Sababu Waingereza, Waisraeli, wa British hawa ni wakaidi. Ukaidi wao ulipokuwa mwingi, Mwenyezi Mungu akaleta mitume mingi zaidi kuliko kabila zote, ili kuwafanyia biri waamini. Lakini wapi? Muovu ni muovu, hata ukampiga tarumbeta kwenye sikio, fahuwa shaqiyun, wewe ni muovu. Ndio Mwenyezi Mungu kutaka kuwalainisha na kuwapenda, akawaletea mitume wengi zaidi kuliko kabila zote. Waisraeli, Waingereza, British, Mtume Daudi, Mtume angalia Mtume Musa. Hawa ni mitume wengi kuliko mitume yote. Ndio Mwarabu ni Mwafrika na Mwafrika ni Mwarabu. Na kupa challenge, ingie katika mji wa Madina sahihi, ukimwona mtu ana mandevu meusi tititi na jilemba vizuri, ametanda uzuri lemba lile, ni Mwarabu original, not is a photocopy. Mweusi tititi, tuongee ukweli, ni Mwarabu original au original, tena ana adabu zaidi na heshima zaidi kuliko yule mweupe. Mweupe ana dharau, mweupe ana kejeli, mweupe ndo fidhuli we. Kisha yule mweusi akizaa mwana anazaa mwana original mweupe pepepe. Imekuwaje mweusi azae mweupe? Muone ndugu hao, angalia kwenye nywele yako, juu kuna weusi, chini kwenye weupe. Ni maana weupe uko ndani ya ngozi. Ukiichubua rangi nyeupe nyeusi ya juu unapata nyeupe, kwa sababu rangi alokupa Mungu sio yako. Umetaka kuidaa, Mungu anakupa maradhi, unaishi kwa tabu tabu. Lau ukajibua ngozi hii ukapata nyeupe, lau utakwenda kutia operation utakufa, utakatwa urufufu, huponi, sababu rangi alokupa Mungu sio. Mungu amekupa rangi nyeusi kwa asbabu ni idda, sababu nyingi. Hakutaka kukupa nyeusi nyeupe kwa sababu hakujua tabia yako. Nikikupa nyeupe utawamaliza watu wote wewe. Sasa Mungu akakupa nyeusi kwa kujua tabia ulionayo. Alokuumba ndiye Subhanahu wa Ta'ala, alokutaulia ngozi ni yeye, alokutaulia akili ni yeye, alokutaulia kipato ni yeye, alokutaulia maana pa kuweka ni yeye, alokutaulia kila kitu, kukutaulia wewe namna ya kuishi duniani mpaka ukafe ni yeye Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini ujipangie? Mtu mimi basi sitaki kuzaa watoto wengi, nataka wawili tu. Haya, umewazaa wawili, unataka kunyonga wawili, ama umezaa wawili unataka majambazi. Umefaidika? Usijipangie my friend, mwache Mungu akupangie. Wewe hujipangii, anayepanga ni Subhanahu wa Ta'ala. Al-insanu huwa al-ayyamu wal-ayyamu huwa al-insanu wal-ayyamu hiya al-insanu. Na hayo masiku ndio binadamu, na binadamu ni masiku. Masiku ya mwanadamu yakiishwa haitena binadamu, aitwa maiti, mahala pake ni kaburini, akaisha ngoja kiyama.
Ndio masiku ya mwanadamu duniani akihesabu kwambia leo ni mwezi 22 Shabani, yeye ikiwa masiku yake amehesabiwa ako miaka 40, sasa na 35, ambakia na minne. Siku za Mwenyezi Mungu hazianzi juu, zaanza chini kupanda juu. Roho ikitoka yaanza kwenye kucha huku ikipanda juu, haipandi kwanza kwenye utosi kushuka chini. Roho haipandi, haitolewi hivyo. Ukivaa nguo kwa namna hii ni kuja chini, kandu, dera, nini and whatever, lakini roho yatolewa kuanzia kwenye unyayo mpaka kwenye utosi, ndio roho yatoka pole pole, slowly but sure, slowly shay'an fa shay'an tadrijian. Roho Mwenyezi Mungu anaitoa pole pole mpaka kwenye utosi. Taraka ila balagati taraqi wa qila man raqa wa dhannahu annahu alfiraq waltafat as-saqu bis-saq ila rabbika yawma idhin al-masaq. Hapo fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Hizo ni ayati, wewe duniani hauko tena, wajuta sasa hapo duniani hauko tena, bye. Sasa unapokwenda unapokuangalia wewe mwenyewe na macho yako utafurahi, kutabasamu na kwenda mahala pazuri. Ni wewe na macho yako unavyoviona ni nini. Unakasirika na uso kukunja unapokwenda siku nzuri kwako wewe umechuma vibaya. Chumo lako uliochuma duniani umechuma namna mbaya, masiku yako ulioishi uliishi vibaya. Unakunja sura wakati umekufa, sura zimekasirika, akoshaye akuona sura zimekunjana, kwa sababu waenda mahala sipo, ni mahala pabaya. Wewe umetengeza mahala pabaya, nyumba uliotengeza umetengeza nyumba mbaya, hukuitia tiles, nyumba hukuitia stima, nyumba hukuitia taa, nyumba hukuitia maji, nyumba ina kunguni, nyumba ina ziroboto, nyumba ina mende, nyumba ina kila aina ya balaa. Je, utakwenda kulala wapi? Ndio hapo hapo ndio kwako, lazima ukalale. Si umetengeza? Unapotengeza ndio unapokaa. Pa mtu hapakufai, pako hapakufaa. Nguo hata ikiwa namna gani kuukuu ni nzuri, ndio yako we. Mwana awe jambazi awe mzuri, ndio wako, huna mwana mwingine tena baada hapo. Wewe ndio unamzaa, unamtreat, unamlea kwa njia mzuri, anakutambua wewe ni nani, wewe ndio mwanao. Masiku tunayoishi ni masiku ya kutudai. Masiku tunayoishi ni masiku ya kutuaga. Nafsi yako na mwili wako unaongea, unazungumza kwa wewe tena kwisha. Wewe tena kwisha. Hauamini. Jitanishe wewe mwenyewe, jigeuze, jigeuze. Wakati unajigeuza nyuma utasikia mwili wakati ka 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 ka. Ya maana kwisha mimi. Mishipa yangu kwenye mwili ilikuwa jana 20, leo niko 25, mimi umri wangu hauko tena. Masiku yangu hayako tena. Ndio wasikia vile viungo ta ta ta. Wallahi keti 4 hours au 3 hours unasikia kiuno kinakuuma, hujafanya kazi, hujapeleka gari, hujaswali, huja kwenda walking race, huja kwenda running au training, huja kwenda popote, umekaa tu dwafwa, lakini umechoka. Sababu nini? Sababu masiku yako kwisha, siku zilobakia ni chache. Wewe waitwa kaburini ukakae sasa. Ndo kaona zamani watu hufa akifika miaka 170, hufa akifika miaka 270, hufa akifika 105, miaka 105. Sasa watu hawafi hivyo baba. Sasa watu wakifa hufa, ukimzaa sasa hufa. Unaona vituko hivyo? Waliokuwa zamani wanajua haya. Ukimzaa mwana akifa na miaka 40, jamani, mwana wetu amekufa mdogo, maskini amekufa mdogo yule. 40 hiyo. 40 amekufa mwana mdogo. Hapo nyuma kabisa mtu akifika miaka 100 Akitimiza ile 100 afanywa sherehe kubwa zaidi, anatindiwa mbuzi au ng'ombe au ngamia, sababu miaka ni karni aliishi. Lau atakufa kidogo amekaakaa, yani kidogo amekaakaa, miaka 100 amekaakaa. Sahihi ni baina 60 wa 80, baina 60 wa 80, ni baina ya 60 na 80. Lau ukifika 80 kwa chemical ambazo ziko sasa, you are eating bonus. You are eating bonus. Do you know the meaning of bonus? Bonus yamaanisha ni vitu si zako, unaibia. Upo, unaibia. Ni vitu si zako, unaibia. Bonus ni kitu ambacho si chako, unakiibia. Ndio kuna bonus ya Safaricom wakikupatia dakika 2 imeisha. Sababu si yako, tumekupa tu. Yako ni credit. Bonus ni yetu watu wa Safaricom, tumekupatia. Sasa uitumie bonus, itaisha. Usipoitumia bonus itaisha kabisa haraka kabisa, afadhali utumie. Wakaja wakaweka na kwa jahazi. Hiko jahazi ndani yake ina riba. Ukitoa shilingi, ukichukua shilingi 10 wanakupa 9. Ukichukua 20 sasa hivi wanakupa 18. Wanazipunguza. Ukichukua 40 wanakupa 35. Upo. Ukichukua 50 wanakupa 45. Siku zingine hawakupa 45. Wanakupa 44. Yaani wanakupunguzia punguzia. Hiyo ni Safaricom, hiyo ni duniani sasa. Kwa Mwenyezi Mungu masiku hayaongezi. Masiku hayaongezi. Kitu kinachokiongezwa ikiwa thawabu umeamua iongezeke maradufu, Mwenyezi Mungu ukuongezea. Ukiamua mimi nitaka thawabu kwa leo Ijumaa mpaka Jumamosi kesho nipate milioni 1 thawabu, utapata wewe. Dakika 10 ni nyingi. Dakika 10 ni nyingi, utapata thawabu. Tembea kuanzia Shanzu mpaka Vikwatani, umuonaye mpe peremende, umuonaye mpe peremende, umuonaye mpe peremende. Ukirudi Bombo una thawabu milioni 2.5. Muona mambo hayo? Ulilofanya ni dogo kwa Mungu kubwa zaidi. Masiku ndani ya Qur'ani yametajwa mara 365 au 366. Malaika ndani ya Qur'ani wametajwa mara 85, mara 88. Shayatin, mashaitani wametajwa mara 88. Ad-dunia, dunia imetajwa mara 115. Al-akhira, akhira imetajwa mara 115. As-salihatu, mema yametajwa mara 167. As-sayyiati, maovu yametajwa mara 167. As-salihatu, yale mema yametajwa mara 167. Na sayiati pia idadi hiyo hiyo mara 167. Yani ngoma draw. Akhera imetajwa mara 115. Dunia imetajwa mara 115. Ndio masiku ya mwanadamu anayotaka yeye ayahudumie, ayatumikie ni sasa, si baadaye. Sasa ndio siku yako ufaa uihudumie sasa, alana. Ndio maana alyaumu ni zamanu, siku ni zama fulani, miqdaruhu, kiasi chake, min tului shamsi ila ghurubiha, ni kutoka jua mpaka kuchwa jua, ila ghurubiha, kuchwa jua huko, Muda. Hizo ni zama na muda. Waliyaumu, na siku, huwa alwaqtu alhadhiri, siku ni wakati wa sasa. Fantahizi lfursata alana, yani ipatilize nafasi yako sasa, sio baadaye. Nafasi yako ya muda wa siku ya dakika hii ya sasa, ya muda huu, zama hizi za saa hii ambazo wewe huengeze, yamaanisha wewe waona, wewe akili haijakuwa ina virus. Akili ikiwa na virus utakuwa wewe kwisha umepiswa, kwa sababu huwezi kuwa Allahu Akbar ukasoma sura Fatiha kisawasawa, ukasema alhamdulillahi rabbil alamin wala dhalin, nimekosea, bismillahir rahmanir rahim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Umeona wazikoroga kwa sababu akili sio akili ya ule muda wako umeupitisha vibaya vibaya. Sasa akili imechoka, akili imeenda kwao. Sagodi amechukua chake mwenyewe, wewe umbakia bwawazi huko tena. Wanasema Waswahili umpiswa uzuzu, uko zuzuzuzu. Fulani una nini? Niko sawa sawa, lakini uko marueruwe. Yaani Waswahili kwambia uko marueruwe. Ukiwa marueruwe baba we. Sasa hapo si mtu tena, ni bwawazi. Bwawazi amaanisha hauko. Fulani imamu answali kanga nafikiri ni nne. Kumbe ni nne. Ijumaa itakuwaje nne? Alikuwa sema nafikiri ni nne. Oh, ni nne. Ni nne. Msikiti rangi gani? Nafikiri ni blue. Umeuona msikiti na hapo pia uko msikitini. Msikiti rangi gani baba? Naona ni blue. Ni blue feni ni ngapi? Naona ni 100. Feni ni 100. Ziangalie si feni. Ni 100. Sasa akili yaona 100. Je, ni 100? Si wewe, ni hayo maroruo uliopewa na Mungu, muda wako ushaisha, wapigwa hodi kaburini, nenda wewe. Mahali pa kuishi kwako ni huko kaburini, ndio akili ya kutuma kwa kuishi sasa ni kaburini baba. The stay of the dunia in finish. In Phoenix pia zote nakubali. In finish, in Phoenix, in Techno, zote ni simu hizo. Na zote wapiga. Ndio masiku yako ya kuishi duniani in Phoenix, in finish, yamefinishika, yameisha, yamemalizika, yamedisappear. Maana zote ni simu, Infinix, Tecno, Airtel, Telcom, zote ni simu hizo. Ndio maana masiku yako yakiisha unakuwa kama simu ambalo ni popo, yani ni bwawazi, halina betri. Maana ukiwa simu haina betri huwezi piga wewe. Na betri pia kama iko ndani haina moto huwezi piga. Akili haina moto, haina chaji. Kuchaji ni system ya akili. The brain is very good, excellent your mind. Sasa mind haiko excellent, iko vernacular speaker, iko vernacular diagonally. Akili inakuwa imevurugika, imekuwa rojo. Wewe mwenyewe ukiambiwa feni ni ngapi, naona ni 10. Ni kweli ni 10. Taa za msikitini ni ngapi? Naona 80. 80 kweli? Imamu ni wangapi? Naona imamu ni watatu. Imamu watatu. Lakini ni sawa kwa sababu memory yako ya kwambia imamu ni watatu. Hapo ulipofika tayari wapigwa hodi kaburini, uende ukaishi. Ndio maana waona imamu watatu, waona feni 80, waona mataa 200, waona saa za msikiti zimewekwa ni 7. Ndivyo? Sivyo. Kupiswa we. Kupiswa waitwa kaburini. Ndio maana kwako. Sasa ukifika umri huo, tamani wewe ukafe ukae upumzike, maana utalaaniwa na wanao, utalaaniwa na mkeo, utalaaniwa na majirani, utalaaniwa na pita njia, maana utafika mahala mara mikojo yatoka pa baba unani, hata sina breki. Unaona? Mikojo yatoka barabarani, ukiuliza hata mwanangu si tena siwezi kuzuia mikojo. Huwezi kuzuia mikojo. Unaona maisha yako iko kaburini. Ndio usitamani kufika umri wa kupiswa watu waanze kukulaani. Ndio Mtume akafa na miaka 63. Mtume aliyoyafanya ni mengi. Na hapa la mwisho, Unajua kwa nini Mtume akawarahimu zaidi? Kwa sababu hakuna watu wakorofi kama watu wa Maka. Kisha Mtume lau sikupelekwa operation, operation waelewa kizungu hicho ndo lugha yenu, ndo lugha yetu ya sasa sisi hizo. Mtume asingepelekwa operation wakati akienda Isra na Miraj, ameenda kutolewa vitu ambavyo watu wa Maka wanavyo. Huyu Mtume amezawa yatima, amezawa hana baba, amezawa hana mama. Mama alimpata lakini mama akafa kabla ya kuwa mumayiz, kwa hakujielewa Mtume, mama akafa. Mtume lau atachukua hali ile atakuwa kama watu wa Maka vishaitire. Ndio Mtume akaenda kufanya operation kutolewa zile zigizigi zile rojo rojo za watu wa Maka, nuksi nuksi, vumbi vumbi, balaa balaa, shida shida, ukorofi. Ndio akatolewa tolewa kwa ile imani aliyokuwa nayo sasa. Rahimu, mpole, anazungumza mambo ya adabu na heshima, asikitikia watu, ataka watu wote wawe Waislamu. Kwa hiyo fikiri Mtume asingetolewa zile zitu za watu wa Maka. Siku walipomwambia Mtume, tunataka sisi, si wataka sisi tukuamini wewe Mtume ni mtume wa haki. Sasa waonaje tuabudu Mungu kwa msimu? Mtume asingetolewa zile zitu angekubali. Kwa sababu roho imeanza kukubali. Roho imeanza kukubali, ataka watu wengi na yeye yuko peke yake. Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril, Jibril nenda bwana mwambie Muhammad bwana sivyo hivyo we. Mvi qul ya Muhammad ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidu ma abadtum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya wa ana dini, na dini yangu we, kila mtu akae kivyake. Take care and I take care. Yako ni yako, yangu ni yangu. Sanamu abudu wewe, mimi namwabudu Mungu wa haki, Allah subhanahu wa ta'ala, huwa alwahidul qahhar. Ndio Mtume akatolewa zile zitu, akawa street, akawa stronger. The man is stronger in this world wide. Ndio akawa namna hiyo Mtume. Lakini leo kutolewa ule uchafu wa watu wa Maka, angekuwa shagala bagala. Watu wa Maka balaa shekhe. Ndio hikma ya Mwenyezi Mungu kumfanya operation. Siku wa umwana kidini wewe. Pengine kina vijiwe vijiwe, ukienda kutolewa vijiwe unakuwa polite, unakuwa mzuri, unakuwa humwi tena. Nilikuwa naumwa na hapa, nilikuwa naumwa na lile titi, nilikuwa naumwa na jicho, nilikuwa naumwa na hapa. Ikienda ikitolewa uchafu pale, wasikia uzuri, bukheri wa afya. Ndio Mtume naye kuepusha na zile balaa za watu wa Maka na tabia za watu wa Maka na mambo ya watu wa Maka, akafanywa operation, akatola zile zitu, akawa mtu mwema mzuri. Lakini angetoa namna ile ile, thubutu, dini isingetusikilia sisi. Dini isingetufikia kabisa, isingetufikia. Watu mikorofi ya Maka shekhe. Mpaka sasa watu wa Maka wakorofi. Mtu amekaa kwenye kamba na bunduki. Wewe mweusi pita hivi. Wewe unakaa nywele nywele zako blue blue. Haya, pita upande huu. Yaani mpaka leo kasumba ile ya ujambazi wanayo. Mpaka leo ukorofi vile vile wanao watu wa Maka. Aliyokwenda kuishi Saudia, ukimuuliza Maka kama atakuwa ameishi Maka, si wale wanawake wakaa kwa nyumba wakafanya kazi ya kufua. Ni yule mwanaume aliofanya kazi askari jiwe, askari gongo, ndo atajua mamlaka, akajua mazingara ya Maka. Mwanamke aliokaa kwa nyumba akafanya kazi ya kufua madera na mabuibui ya Waarabu, ukimwambia Maka hawezi kueleza mambo ya Maka. Ni aliokaa Maka akatembea zipembe za Maka, sehemu za Maka, akala jaba kwenye Maka. Maana Maka pia kuna jaba. Salala, kumeenda jaba sasa Maka. Umeona kama ni kuzuri kutenda jaba kweli? Yaani Mwarabu wa Maka naye atamani jaba. Wewe Mwafrika tulete jaba huku. Umeona atatoa jaba. Apelekwa jaba sasa. Zama za Mtume hakukuwa na jaba kule. Sasa jaba lipo. Kuna jaba kule Maka. Sasa Maka kuna watu wa kudanga, wako tele kudanga. Kudanga mimi nilikuwa nafikiri kudanga ni jambo lingine, kumbe kudanga ni uhuni. Nilikuwa sijui kudanga ni nini, sijui. Nikauliza kudanga ni nini? Kaambia uhuni, yani kupiga ujambazi, yani upewe shilingi 10 ufanywe uhuni.
50 ufanye uzinifu, huko ndo kudanga. Nilikuwa nafikiri kudanga jambo zuri, ukisikia neno hili naona neno zuri, yani the word is very word polite zuri. Kumbe kudanga ni balaa, kudanga nuksi. Samaka pia kuna kudanga. Sasa zamani ilikuwa hakuna kudanga, zamani ilikuwa hakuna baa, zamani ilikuwa hakuna pombe. Sasa hii kila kitu kibaya Maka kipo, kila kitu kibaya kipo. Sasa ule uovu umekuwa tabakan an tabaqin ndani ya Maka. Muona hatari hiyo? Watu wenyewe tangu kitambo tabia mbaya, tena umeongeza na mengine mabaya, si watakuwaje? Si kazi hiyo? Ndio masiku ya binadamu. Mwanadamu ndio masiku na masiku ndio binadamu. Ndio al-insanu huwa al-ayyamu wal-ayyamu hiya al-insanu. Na masiku ndio binadamu na masiku na mwanadamu ndio masiku yakiishi maisha yako ya masiku yako yakiishi, hauiti mwanadamu, waitwa maiti. Maana kuishi kwako ni kaburini. Useme mbona dada yetu ntuaga bila kuugua, watakague. Mbona brother unkufa ghafla, hata uniagi mi friend yako amekufa ghafla. Wewe subiri, amekufa ghafla, wewe utakufa vipi? Chunga. Yaani anayekufa usimwambie amekufa ghafla. Si umekufa wewe? Alhamdulillah, nenda pema, inshallah nenda pema wewe. Usianze kusikitika kulia. Kwenda vibaya, alikuwa ugwegwe kidogo. Hakuna mambo ya kuugua kidogo. Akishakwenda ameenda, muombe dua, keti pale, msomee Yasini A to Z. Yani alifu mpaka ye. Yasin mpaka fa subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Allahumma ighfir lahu arhamhu wa askinhu fil janna. Useme nilikuwa nala ndizi vizuri kila siku, leo sasa nimekufa ndizi sina. Muombe dua yule aende mahala pazuri, na wewe ndio njia yako hiyo. Baada ya dakika 10 pengine unaenda kumweka kwenye mfuko fuko, watoka pale kisunzi vipa, umekufa na wewe. Unaona masiku haya? Masiku si ya mtu, masiku ni ya Mungu. Dakika za Mungu, sekunde za Mungu. Ndo al-insanu huwa al-ayyamu wal ayyamu hiya al-insanu. Hayo masiku ndio binadamu na binadamu ndio masiku. Ukichezea masiku umehangaika, umeteseka. Ukiapatiliza masiku, ukiapatiliza umefaulu na umefaulu na wena mahala pazuri. Saa yote jiandae. Useme mimi hata sina ndevu nitakufa vipi? Anayekufa si wa ndevu. Mimi nina pesa nyingi sifai kufa. Kuna mmoja aliulizwa, mbona unakaa sura ya kufa? Akasema mimi sina tabia ya kufa. Mwingine aliambiwa, mbona unakaa sura ya kufa? Akasema mimi sina tabia ya kufa, mimi maskini. Tabia yangu na kukaa hai. Alikwambia kuna mtu ana tabia hai ni nani? Watu wote ni wakufa. Hakuna tabia ya kukaa ati mimi tabia yangu na kukaa hai. Kama ni kukaa hai basi hawa waliokuwa wazungumza na Mungu wangekuwa mpaka leo hapo. Wazungumza na Mungu. Musa akitamani tu Mungu atakuongea na wewe, akamwambia yalla Musa twende kazi. Titi si kizungu. Lugha ile ambayo anaelewa na Mungu. Wewe ushazungumza, wacha kuzungumza na Mungu. Hata jini hamjazungumza tangu uzaliwe mpaka leo. Jini hamjazungumza, jini. Wacha Mungu, jini. Hata mtu aliyokufa jana ama miaka 40 ama miaka 200 hamjazungumza kwa usingizi. Utakuja kuzungumza na Mungu wewe? Thubutu. Kuna watu siku ya kiyama watamuona Mungu. Kuna wengine watatamani watakaiwa hivyo, ili umuone Mungu ule basi pata kuona Mungu. Ndio hakuna kiumbe kivurugu vurugu kivuruge vuruge hawezi kuona Mungu. Hawezi kumuona Mungu kabisa. Kuna mtu ni muovu lakini imani yake safi. Tofauti. Tunazungumza tofauti hapa. Mtu aweza kuwa ni muovu kupindukia, kumbe imani yake safi. Ule uovu kuna kitu cha mfanya awe muovu. Leo kile kitu atakiepuka, atakuwa mwema. Utamwona mtu kama Jibrili, kama Mikaili, kumbe hata ile ibilisi afadhali tena ibilisi kuliko yeye. Wako watu hawa duniani. Ukimwona sura nzuri, aka polite person, kumbe ifrit person. Wako tele hawa. Sio kila unamdhania ndiye ndiye. Kuna wengine unawadhania sio, sio. Dunia haiko hivyo.
Hebu dunia masiku yako yapatilize, uishi uzuri, ufe uzuri, uishi ndani ya kaburi uzuri, ufufuliwe uzuri. Al-insanu wal ayamu wal ayamu hiya al-insanu. Hiyo ndo mada yetu. Mwanadamu ndio masiku na masiku ndio binadamu. Mwanadamu ni masiku na masiku ndio binadamu. Ikiwa masiku yako ya kuishi hapa kula sima na kiboma yameisha, utakula kaburini huko. Imma aghlalan wa sa'ira, hamiman wa ghassaqa, ama utaishi katika zile lulu wal marjan, utaishi namna hiyo. Sasa ukifa kwa hali mzuri, automatically unaenda mahala pazuri. Ukifa vibaya, automatically waenda mahala pabaya. Usiseme ati oh, mimi nimefanya mazuri nimekufa. Mjaradi wewe ushakufa vibaya uenda pabaya. Mjaradi wewe ushakufa vizuri waenda pazuri tu. Ndio wakati mkimwosha mtu mkimwona tabasamu, ishara nzuri, aenda pazuri huyo, aenda pazuri. Chukueni bishara kuwa aenda pazuri hapo. Kuna watu wakifa wasikia harufu ya mafuta miski mzuri yanukia, si hapo alipo, ni hapo alipolazwa, ndio mfukofuko wake, ndio mwanandani wake, ndio wanukia huo mfukofuko. Yani kaburini hajaenda, lakini mwanandani pale kabla ya kwenda ndani ya mfukofuko panukia perfume mzuri, kwa sababu anapokwenda kwenye mfukofuko pana mazuri pale kwenye kaburi. Ndio maana anukia duniani, mamuosha huko anukia uzuri. Alafu wanaomuosha na kumpaka zile zitu ni wale malaika, si wewe. Tayari wachatungulia kitambo kumuosha na kumkafini na kila kitu, wasubiri nyinyi mumbebe mkawe kaburini. Tena wanaomweka pia si wewe, ni wao. Kuna mtu anasema mimi naomba Mungu ya Rabbi nikifa nijalie kwenye kaburi nsiwe. Ndiyo mtazika sanda, mtaona hayuko mtu, mkiondoka tegeshwa pale pale. Yaani amaanisha nyinyi msimuone nyinyi, si ati yuko mbinguni. Kule mbinguni hakuna makaburi kule, makaburi yako hapa hapa. Utaulizwa wewe, kiyama ni hapa hapa. Watoto wakifa, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Zote ni hapa hapa, hizo ni hapa hapa. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ardhi aigeuza, sisi haitakuwa hini, lakini ni hapa hapa. Ukitokeza kaburini ni hapo hapo, wewe macho yako kumbe sipo ndipo, ni hapa hapa. Hakuna azikwe mbinguni, watu wote azikwa ardhini. Huyo mbora ziumbe azikwa Madina, wafikiri azikwa mbinguni? Azikwa kule kule Madina. Sasa na mwisho nawaambia, aliyekufa huwa yu hai, aliye hai ndio amekufa. Shangaa he? Aliyekufa ashajua pepo iko vipi, moto uko vipi, akhera iko namna gani, dunia iko namna gani, hata sehemu yeye ilikuwa hajafika atapaona, atapajua. Wewe hapo ulipokaa nyuma yako unajua kuna nini? Sasa aliyekufa ndio yuko hai, aliye hai ndio amekufa kweupe. Jiandae sasa, aliye hai amekufa, aliyekufa ndio yuko hai. Maana kila kitu, siri zote anazifahamu. Haya, hapo hapo mfu nani? Ni yeye wewe? Ni yeye au ni mimi? Ni mimi ndio mfu. Mfu yamaanisha ni yule ambaye hajui mambo, huyo ndio mfu. Anayejua mambo si mfu. Unaona, huyu ni alim, huyu ni jahili. Yamaanisha huyu ni alim kwa sababu kujua mambo, ni jahili kwa sababu hajui mambo. Ndio maana kaitwa jahili na alimu, ndio tofauti yake. Aliyekufa sasa huyo ni mfu tu kwa hapa sisi, lakini si mfu tena huyu, yu hai kuliko uhai wetu sisi. Pawa ya Mwenyezi Mungu na pawa yetu sisi hazifanani. Pawa ya akhera na pawa ya duniani haifanani. Sasa aliyokufa yuko kaburini ajua kila kitu. Duniani unajua mambo baadhi, tena unayaona tu mbele ya macho yako, baada ya hapo hujui. Sasa mfu ni upi? Baina aliyokufa na yule yuko hai, mfu nani? Ni wewe na mimi. Yule yuko powerful, powerful man. This is sisi ni diagonal man. Yaani sisi hatuna tujualo, tuko tu dwa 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 dwa, tungoja siku, tungoja siku tu, lakini hatujui chochote sisi hapa tulipo. Lakini alokufa ajua kila kitu.
Sasa alokufa aitwa tu kukufa kwa kauli, fulani ankufa yu hai, angeuza ile network ya kusikilizana na kuelewana ndio ingeuzwa. Network ya kusikilizana na kuelewana ndio haiko, lakini yeye akona powerful kuliko mimi na wewe. Umeona maneno hayo? Fulani ni mfu, mfu wewe. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وارزقنا النظر الى وجهك الكريم. صلى الله على خير خلقه سيدنا محمد واله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا.